Pastor Daniel Mgogo nadhani wengi tunamfahamu. Hata ukimtazama hapo kwenye video, najua utakuwa unamfahamu, umeshakutana naye sehemu mbalimbali, labda kwenye mikutano yake, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya watu ambao wamekutana naye kwenye mitandao ya kijamii ni mimi pia. Maona kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukifuatilia kwenye YouTube channel yake, mawaidha yake, lakini pia mahubiri yake ambayo pia amekuwa akiyahubiri kwa watu mbalimbali walioko ndani na nje ya Tanzania kwa ujumla, lakini pia amekuwa na mikutano ndani ya Tanzania mikoa mbalimbali, amekuwa na mikutano Arusha, amekuwa na mikutano Mwanza, Mbeya, pia jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Pia amekuwa ni miongoni mwa wale wachungaji ambao wamekuwa wakizunguka wakieneza Injili, umeona, na namna ya kuwasilisha mahubiri yake ndiyo imekuwa kitofauti zaidi, kwa sababu mahubiri yake namna na ambavyo yeye anayawasilisha ni namna ya ucheshi, lakini ananukuu mistari kutoka kwenye Biblia Takatifu, ambapo akinukuu anamaanisha na anaileta au anatranslate kuleta kwenye maisha ya uhalisia ya karne hii, na ndivyo hivyo watu wanaweza kumuelewa, na wengi labda wamekuwa wakikashifu labda the way ambavyo yeye mahubiri yake anayofanya, lakini mahubiri yake kiuhalisia ndivyo ambavyo amechagua jinsi ya kuwasilisha, kwa sababu yeye pia anaamini kwamba kwenye ulimwengu wa sasa hivi ukiwa mgumu sana walimwengu hawawezi wakakuelewa. Ndiyo maana hata na yeye maneno ya kwenye Biblia anayaleta kwa namna fulani hivi ya utani na masiara, mwisho wa siku waumini wanaelewa. Matamasha yake mengi yamekuwa yakihudhuriwa na watu wengi, matamasha yake mengi yamekuwa ni ya ucheshi na mazuri, lakini pia lengo kubwa ni kuendelea kuwakumbusha walimwengu, kuendelea kuwakumbusha watu neno la Mungu, kuwakumbusha watu kwamba bana kuna mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, Mwenyezi Mungu akirudi kuchukua walio wake ambao wakumpendeza yeye, je, atakukuta katika hali gani? Sasa issue kubwa ni kuhusiana na Pastor Daniel Mgogo kuzungumzia swala la uchapakazi wa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha mpaka sasa hivi. Of course amefanya mahojiano na moja kati ya waandishi wa habari na kuulizwa kwa upande wa yeye anamzungumziaje Paul Christian Makonda, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake kwa ujumla.
Unajua nilikuwa namwangalia mdogo wangu Makonda kazi anayoifanya. Unajiuliza hivi tungekuwa na kina Makonda kila tarafa. Tuache huko, kila tarafa tuwe na mtu mwenye moyo kama wa Makonda. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine unajiuliza upate majibu. Kwa sababu yani kule ambako Makonda anaibua vilio vya watu, kuna viongozi wa serikali wako pale.
Kwa mtendaji wa kata, wa kijiji, diwani, mkuu wa wilaya.
Kuna mtendaji wa kata, kuna wa kijiji, Mpaka mkuu wa mkoa wako hapo. Alafu wanaitwa wajieleze, unaona wanavyojikanyaga. Hivyo unajiuliza, hivi ina maana kuna watu tumewapa position ambazo hawana uwezo nazo, au tuliwapa wahalifu wenyewe? Kwa sababu yani hivi huwezi kusikiliza mikutano ya Makonda miwili mitatu minne hujatoa machozi. Jinsi watu wanavyoonewa, wanavyodhulumiwa, watu wanavyopelekeshwa nenda rudi nenda rudi na haki yake. Kwa mfano nimalize hapo. Mfano serikali haiwezi kufanya vitu vyote peke yake. Ina watu ambao wameanzisha tukampuni twao tudogo tudogo, twa ujenzi, tu wengine wanajenga tu zahanati, wanajenga tu shule, wanafunga tu maji, wanafunga tu nini, ili serikali ndio iwape pesa. Lakini unakuta mtu ameenda kukopa.
Naam, na hayo ndiyo majibu ya Pastor Daniel Mgogo kutoka hapa Tanzania. So endelea kukaa na Kiswahili TV, endelea kuwa karibu na Kiswahili TV kwa taarifa zozote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi, kama unataka kuendelea kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV, basi si mbaya ukisubscribe YouTube channel hii, lakini pia ukiendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, Instagram tunapatikana vivyo hivyo, lakini pia Facebook tunapatikana Kiswahili TV Online. Hata ukiingia kwenye mtandao wa 3D unatupata hivyo hivyo Kiswahili TV Online. The same na upande wa YouTube hivi hivi hapa utatupata Kiswahili TV. So endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa zingine zote ambazo tunaziweka hapa. Naitwa Simon, tukutane kwenye taarifa zingine.